Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena, na nikukaribishe mtu wa Mungu kwenye darasa hili ambalo tumelianza, darasa la neno na maombi kwa ajili ya kuweza kupata muda wa kina wa kujifunza neno, lakini pia muda mzuri wa kuomba. Na utakumbuka kipindi kilichopita, mimi na wewe tumeanza kujifunza kwa habari ya mambo ambayo yamekuwa magumu kwako, lakini mambo ambayo yamekuwa makubwa kuliko uwezo wako, kuliko nguvu zako, kuliko akili zako. Nitaanza kwa kusoma kile kitabu cha Zekaria ile sura ya 4 ule mstari wa 6, na ninaomba niombe alafu twende moja kwa moja kwenye darasa hili la neno na maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu Bwana Yesu ambao umetupa wa kujifunza tena neno lako. Bwana, ninakuamini neno lako limebeba ishara na miujiza na maajabu. Acha miujiza izaliwe kwa kila mmoja, maajabu na mambo makuu yatokee kwenye maisha ya kila mmoja. Afya zirejeshwe kwenye miili ya watu kupitia neno lako. Neno lako lifanye urejesho wa miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunutu na madumadu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa neno lako litamuinua mtu na kumhamisha kutoka ukanda mmoja kwenda ukanda wa pili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimeomba, amen. Neno la Mungu ni kama moto, likiwa linatoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu, ni moto unatoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Muda wa kulisikia unaopata ni muda wa kurichaji roho yako, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni kama lina makali zaidi ya upanga wote ukatao, uwao wote ukatao kuwili. Unapolisikia roho yako inaongezewa makali, ili rohoni uwe mtu hatari asiyezuilika, asiyeweza kufungwa, asiyeweza kuwekewa mipaka ya aina yoyote. Unapolisikiliza neno, limebeba pumzi ya Mungu, kuna uhai mpya unaingia ndani yako. Kama ambavyo unapumua nje hewa chafu na kuvuta hewa safi, ndicho kinachotokea majira haya. Kuna hewa na pumzi ya Mungu inaingia ndani yako kwa ajili ya kuongeza uhai na maisha ndani yako katika jina la Yesu. Nilikwambia tumeanza kujifunza kwa habari ya mambo makubwa ambayo yamekushinda kiuwezo, mambo magumu ambayo umejaribu ikashindikana. Sifa ya mambo magumu ni mambo ambayo umejaribu na ukashindwa. Nikupe labda sifa 4 za kila jambo gumu. Kwenye jambo la pili kuhusiana na mambo magumu. Jambo la kwanza nilikwambia kila jambo gumu nyuma yake kuna nguvu ya kiroho inayosababisha ugumu kwenye hilo jambo. Kwa sababu sio kila jambo linapokujia lenyewe kama lenyewe linakuwa na ugumu ndani yake, hapana. Ila kuna nguvu ya giza inayoongeza ugumu katika hilo jambo. Ugonjwa kama ugonjwa sio kitu, kwa sababu kuna mwingine aliumwa hata kwenda hospitali akapona, ila kuna roho ya giza iliyoingia nyuma ya huo ugonjwa ikatengeneza ugumu wa wewe kupona na wewe kufunguliwa. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 anasema,
Zekaria sura ya 4 mstari wa 6.
mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema ya kwamba
Ndio, anasema neno la Bwana kwa Zerubabeli.
anasema kwamba akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo. Jambo la kwanza, mambo makubwa ni mambo ambayo sio uwezo wako tu unaotoshea kuyaweza hayo mambo. Lakini pia mambo makubwa au mambo magumu ni mambo ambayo sio tu uwezo. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni nini?
wala si kwa nguvu,
Wala sio nguvu. Uwezo Ni matokeo labda ya maarifa ulionayo, kwa sababu kila maarifa unayokuwa nayo yanaongeza uwezo kwenye maisha yako. Anasema kwenye Mithali 24 mstari wa 5, anasema hekima ni nguvu zake mwenye hekima, na mtu wa maarifa huongeza uwezo.
Right. Right.
Maana yake kuna mambo ambayo uwezo wako wa kiakili hauwezi kufanya lolote, hauwezi kutatua chochote, hauwezi hata kutuliza hilo jambo. Kuna mambo ambayo uwezo wako wa kifedha, kwa sababu pesa au fedha inaweza kumpa mtu aina fulani ya uwezo. Sasa kuna mambo ambayo uwezo wako wa kifedha hauwezi kufanya lolote kwenye kuyatatua hayo mambo. Ni kwa sababu hayo mambo ni zaidi ya uwezo wa kifedha unaohitajika ili uweze kuyatatua. Unahitaji uwezo zaidi ya maarifa ulionayo ili uweze kuyatatua hayo mambo. Lakini pia tukiongea ishu ya uwezo, tunaweza tukaongelea ni kiasi gani cha watu ulichonacho, kwa sababu kiwango cha wingi wa mtu alionao kinaweza kuamua kiwango cha uwezo atakaokuwa nao.
Right.
Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba inaweza kuwa mpo watu 10 mnajaribu kulitatua hilo jambo moja, lakini uwezo wenu kama watu 10 una mwisho.
Right.
Mwanadamu yeyote uwezo wake una mwisho. Mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke uwezo wake una mwisho.
Right.
Ana mipaka kwenye maisha.
Amen.
Kuna mambo akili yake inafika mwisho. Kuna mambo uwezo wake wa kifedha unafikia mwisho. Kuna mambo nguvu zake zinafikia mwisho. Na sasa niko hapa kuyaongea hayo mambo kwa sababu kuna wengine tunatofautiana uwezo. Kuna mwingine hilo jambo limekushinda wewe, lakini kuna mtu mwingine analiweza. Lakini kuna yale mambo ambayo hata wale ambao wanategemewa kukusaidia uweze kutoka hapo wameshindwa. Nitakuonyesha kimaandiko.
Amen.
Lakini taarifa au neno la Bwana kwa Zerubabeli linamwambia sio kwa uwezo.
Yes.
Maana yake jambo hili halihitaji uwezo wa kibinadamu, wala sio kwa nguvu.
Yes.
Nguvu inaweza ikawa ni nguvu za kimwili. Jambo hili halihitaji nguvu tu peke yake, bali ni kwa nini?
Bali ni kwa roho yangu.
Anasema bali
Ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
ni kwa roho yangu. Kuna mambo yanamhitaji roho wa Bwana wa majeshi.
Amen.
Akiingilia kati, yaachie afya ya mtu, yaachie ndoa ya mtu, yaachie uchumi wa mtu.
Amen.
Kuna mambo yanamhitaji roho wa Mungu, na roho wa Mungu huwa anakuja na uwezo wa kiungu. Mungu anasema mawazo yake yapo juu ya mawazo ya wanadamu, njia zake zipo juu ya njia za wanadamu. Maana yake roho wa Bwana akija, anakuja na njia za Mungu za kutoka kwenye hilo jambo. Roho wa Bwana alipokuja juu ya Samsoni aliyekuwa amezingirwa na majeshi ya watu, kwa uhalisia asingeweza kutoka, lakini roho wa Bwana akampa Samsoni njia ya kimungu ya kupiga watu 1000 kwa silaha dhaifu kuliko silaha zote zilizowahi kutokea duniani.
Amen.
Maana nyingine ni kwamba roho wa Mungu akija anakuhamisha kwenda kwenye njia za Mungu, na Mungu ana njia zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikuonyeshe mwanamke mmoja ambaye kibinadamu kila kitu kilishindikana.
Amen.
Kitabu cha Luka ile sura ya 8
Luka sura ya 8.
mstari ule wa 40 na mstari wa 40. Luka ile sura ya 8 ule mstari wa 43.
Biblia inasema katika Luka,
Luka 8:43 anasema, Biblia inasema, anasema kwamba
anasema kwamba, anasema akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
akamwambia binti. Luka sura ya 8:43.
43 anasema kwamba na mwanamke mmoja.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, maana yake madaktari, matabibu.
Right. Amen.
Biblia inasema asipate kuponywa na mtu yoyote.
Amen.
Nachotaka ukione ni kwamba Biblia inasema huyu mwanamke alitumia cha kwanza ni mali zake zote,
Zote.
na ametumia mali zake zote kwa muda wa miaka mingapi? 12. Hii inaonyesha kwamba hakuwa maskini, alikuwa tajiri, kwa sababu kwa haraka haraka utumie fedha miaka 12 kutibu ugonjwa na sio kwa daktari mmoja. Anasema, soma hiyo 8:43.
8:43 anasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12.
Muda wa miaka 12, na changamoto yake ni changamoto ya hela. Hakuna namna unaweza kuwa unatoka damu, yaani damu zinatoka tu free, alafu hiyo changamoto isihusishe hela. Lazima inahusisha hela, kwa sababu kila muda kinga damu yako itakuwa inapungua, na kuna hatari ya kupata magonjwa mengine au kupata mauti moja kwa moja kwa sababu ya damu kupungua kwenye mwili wako. Lakini mwanamke huyu changamoto hii ilimsukuma kuwatafuta matabibu, na matabibu hawakuwa matabibu wale wa kuungaunga, walikuwa ni watu ambao wamesoma, wana ujuzi. Tena hawa ni wale maspecialist kwenye hilo eneo la matatizo ya wanawake kutoka damu.
Right.
Wakati hili jambo linaanza siku ya kwanza, huyu mwanamke aliona ni jambo la kawaida kwa kila mwanamke. Lakini siku ya pili, siku ya tatu, wiki, mwezi, miezi, mwaka, likaanza kuwa tatizo kuanzia pale. Na lilikuwa linazidi kuwa tatizo, kwanza kwa kigezo cha muda, pili kwa kigezo cha watu kushindwa, kwa sababu kila mtu aliyeshindwa alikuwa anaongeza ripoti mbaya kwenye akili ya yule mwanamke ya kwamba hili jambo haliwezekani.
Right.
Lakini pia jambo lingine, kadri hali ilivyokuwa inazidi kuendelea kuwa mbaya, ilikuwa inaingiza taarifa mpya kwenye kichwa cha yule mama ya kwamba jambo hili haliwezekani. Lakini jambo la tatu, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mwezi, miezi, mwaka, miaka, ilikuwa inaingiza ujumbe mpya kwenye akili ya huyu mama ya kwamba hili jambo haliwezekani tena. Kwa hiyo nimeongelea mambo manne hapo. La kwanza, muda ulikuwa unaingiza akili mpya. Miaka 12 sio mchezo. Mtu anaweza kusema huu ni ugonjwa wangu sasa. Ni ugonjwa wake wa mauti. Ugonjwa wake atamilikishwa kabisa, utaitwa ugonjwa wake. Lakini pia hali ambayo ugonjwa ulikuwa umemfikisha. Hali ya kwanza, ugonjwa ulimmaliza huyu mama kiuchumi. Hali ya pili, ugonjwa ulikuwa unamaliza damu ya huyu mama. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba ulikuwa unazorotesha mwili wa huyu mama. Lakini jambo la tatu, la kwanza nimekwambia ni muda, la pili ni hali, la tatu ni watu wangapi wameshindwa. Ilikuwa inaingiza taarifa mpya kwa huyu mama. Kwa sababu ukisoma hapo anasema hivi, amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote. Maana yake unaona watu wangapi wameshindwa, ilikuwa inaingiza taarifa nyingine mpya kwenye akili ya huyu mama. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninachokipenda, jambo lingine la nne ambalo lilikuwa linaingiza taarifa mpya kwenye akili ya huyu mama. Jambo lingine lilikuwa linaingiza taarifa mpya kwenye akili yake, mbali na hali, muda, watu wangapi wamemwambia haiwezekani, lakini pia jambo lingine ambalo lilikuwa linamwambia huyu mama ya kwamba ipo kwenye hali ambayo haiwezekani ni hata mazingira. Akiangalia mwili ulivyo dhoofu, akiangalia jinsi alivyokuwa dhaifu, akiangalia jinsi ambavyo damu zinatoka, mazingira na yenyewe pia yalikuwa yanaingiza ujumbe wake kwenye akili. Kwa sababu sidhani kwamba kwenye kuongezea damu alikuwa anatobolewa. Kwa miaka 12 unatobolewa mikono, uwekewe damu. Kwa miaka 12 unaongezewa damu. Hata huo mkono utakuwa umeanza kutengeneza weusi sasa. Matundu yatakuwa kama vile yanaonekana. Mazingira yalikuwa yanamwambia huyu mama, ugonjwa wako ni mgumu. Lakini ulishindikana ugonjwa kwa wanadamu, ila kwa Mungu haukushindikana. Sasa nikuongezee mambo ya kufahamu kuhusiana na hali yote ngumu unayoipitia. Mambo ya kufahamu. Jambo la kwanza ni kuambia kila nyuma ya kila hali ngumu kuna nguvu ya kiroho inayokuza ugumu wa hilo jambo, na nikakuelezea. Lakini jambo la pili kuhusiana na kila hali ngumu, kila jambo gumu lina goti. Andika tu hivyo hivyo, kila jambo gumu lina goti. Na nikisema goti, naongelea goti huwa linakuwa kwenye mguu wa mwanadamu au wa wanyama, na goti ni sehemu ya mkunjo. Kwa mfano, kwa mtu goti ni sehemu ya mkunjo ya mtu ambayo inaashiria huyo mtu amekubali, amesarenda, ametii au ameamua kujitiisha Chini ya mamlaka. Goti ni sehemu ya mwili wa mtu ambao ukiona mtu amepiga magoti ni ishara ya mtu ya kwamba amesarenda, amekubali, ametii, ameamua kujitiisha chini ya mamlaka ili aongozwe na kufuata maelekezo. Ndio maana Paulo anasema nampigia Baba wa mbinguni magoti, yeye ambaye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa kwake. Ni muhimu pia kujua kila jambo gumu lina goti. Waefeso sura ya 2 mstari wa 9, wa Filipi sorry, sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10.
Filipi, Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina, jina linalopita kila jina.
ili kwa jina la Yesu, amen,
Sikiliza kwa makini, ili kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe.
kila goti lipigwe. Sasa ishia kwanza hapo.
Right.
Maana yake jina la Yesu ni silaha ya kukunja kila goti. Jina la Yesu ni silaha ambayo ikitajwa kila goti linakunjwa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama kila goti linakunjwa, chochote chenye goti lazima kikunje goti mbele ya jina la Yesu. Sasa mstari wa 11 wa 10 anasema
Anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu, goti la vitu. Maana yake vitu vina goti, sio la mtu. Hajasema la mtu, la vitu. Kansa ni kitu, ndio kina goti. HIV ni kitu, ndio kina goti. Umaskini ni kitu, ndio kina goti. Nini tena? Mauti ni kitu, ndio kina goti.
Right.
Chochote ambacho ni kitu, na ili kitu kiwe kitu kitakuwa na jina pia.
Amen.
Na ndio maana anasema alipewa jina lipitalo kila jina.
Yes.
Kwa jina hili, kwa sababu limeinuliwa juu ya majina yote, ili kitu kiwe kitu lazima tukipe jina. Kama hicho kitu kimepewa jina, basi kina goti. Na kama kina goti, tukilitaja jina la Yesu, vyote vyenye jina vinatakiwa kusaluti na kutii amri na kufuata maelekezo yaliyotajwa wakati jina la Yesu linatajwa. Kwa mfano sasa hivi ninasema, sio ninasema tu, ndo ninaamuru hivyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye magoti yako yanauma, naamuru hiyo nguvu ya giza iliyokaa kwenye magoti, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tayari, angalia hayo maumivu, tayari hayapo, hayapo. Kwa nini? Ni kwa sababu neno la Bwana linasema kila kitu kilichoko mbinguni. Ingekuwa huo ugonjwa unaletwa kutokea mbinguni, na wenyewe pia ungepiga goti. Anasema kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Ugumu unaopitia, hata kama umesababishwa na mbingu au umesababishwa na nchi au umesababishwa na kuzimu, huo ugumu una uwezo wa kuondoka mbele ya jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu limepatikana baada ya fidia kulipwa. Na kitakachofanya mbingu zimpige mtu ni dhambi, kama ambavyo Sodoma na Gomora walipigwa ni dhambi. Kwa hiyo yeyote atakayelikimbilia jina la Yesu, Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama.
Right.
Maana yeyote atakayelikimbilia jina la Yesu amekimbilia usalama. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba mbingu haziruhusiwi kumpiga. Anasema Yesu, Baba, jina lile ulionipa nilitumia kuwalinda watu hawa. Maana yake tulilindwa kwa jina. Yohana 17 mstari wa 11.
Yohana 17 mstari wa 11.
Mstari wa 11. Anasema jina lile ulilonipa nililitumia kuwalinda watu hawa.
Anasema
Lolote linalopelekwa chini ya jina la Yesu lazima lipige goti.
Amen. Mstari wa 11 Yohana 17.
Anasemaje?
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni, wala hawa,
wala hawa wamo ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako.
Baba Mtakatifu, Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Maana yake tunalindwa na jina la Yesu.
Amen.
Ulinzi wetu upo kwenye jina la Yesu. Ndio maana mtu kuna tukio baya linaweza likawa linatokea akasema Yesu. Huyo mtu kama ana ufahamu ya kwamba kutamka jina hilo ulinzi unataka kuzaliwa, ulinzi unatokea. Wakati fulani mtumishi wa Mungu Bishop Oyedepo anasema alikuwa kwenye gari na mke wake na dereva. Wakati wanaendesha wamefika mahali gari likafeli brake na likawa linataka kuelekea kwenye maporomoko. Mke wake akaanza kumwambia tunakufa. Akasema shut up in the name of Jesus. Pale pale gari likasimama. Pale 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 gari likasimama. Ajali ikaishia pale pale. Huyu ni mtu mwenye ufahamu ya kwamba kila anapotamka ameachilia ulinzi. Kila anapotamka ni ngome imejengwa ambayo mwenye yake akikimbilia anakaa salama.
Amen.
Kila anapotamka vingine vyote vyenye majina vinahitaji kupiga goti. Mauti au ajali ina jina. Ikishakuwa na jina hicho ni kitu na kina goti, kina uwezo wa kusarenda. Kwa hiyo alivyotamka ajali ni jina, ni kitu, kikapiga goti, kikaachana na gari ya mtumishi wa Mungu. Ndivyo ambavyo pia kwa jina la Yesu Petro alimwambia yule aliyekuwa amekuwa kiwete kwenye ule mlango wa mzuri, akamwambia inuka kwa jina la Yesu. Na kutokea pale yule ndugu akainuka. Jina la Yesu lilitiisha kupoza kwa miaka 38 kama sio 40 kwa yule ndugu, na akainuka kutokea pale. Nataka kusema nini? Kila chenye jina kina goti. Maana nyingine ni kwamba kila ugumu unaopitia, huo ugumu kama ni wa kiuchumi una jina, unaitwa umaskini. Umaskini una goti, una uwezo wa kupiga goti na kuanguka mbele zako.
Right.
Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu una uwezo wa kuamuru. Na unaamuruje kila kitu kipige goti mbele zako? Siri ni kwa jina. Wafilipi anatufunulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Braso katara mandele bosia tarabaya rimanda korababa shatelele lebosa leka sopara mandele bosia ntenene mosh. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sharamandele bobosata. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Kila jambo gumu ni kiumbe hai, na kila kiumbe hai kina jina, na kila chenye jina kina masikio. Narudia tena, kila jambo gumu ni kiumbe hai, na kila kiumbe hai kina jina, na kila chenye jina kinasikia. Tukiambia kansa toeka ndani ya huyo mtu, haitakiwi kujiuliza mara mbili mbili. Kansa ina jina na inasikia, lazima itoke. As long as haikuwepo iliingia, hiyo kansa ina jina, na tukiambia itoke inasikia. Kila chenye jina kina masikio. Marko sura ya 11, naomba nikusamaraizie mwenyewe. Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 14.
Amen.
Na kuanzia mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 24. Biblia inasema Yesu alikuwa ameshikwa na njaa, akauelekea mtini uliokuwa karibu ili aangalie kama kuna kitu, kama kuna matunda, kama kuna tini. Alipofika akainua macho yake akaangalia, Biblia inasema hakuona tini. Akaulani ule mti, akauambia kuanzia leo mtu asile matunda kwako. Yesu anaongea na mti. Yesu unaongeaje na mti? Ni kwa sababu as long as ni mti unaitwa mtini. Mtini. Ukishaita tu chochote chenye jina kina masikio, na kama kina masikio kina uwezo wa kutii na kupokea maelekezo. Chochote chenye jina. Ila tu shida ni nani anayeamrisha. Hapo ndo changamoto inaweza kuwa. Ila sio kwamba akisikii. Hata leo tukiongea na vimbe, vimbe unasikia kabisa. Kutoka au kutokutoka ni matokeo ya mamlaka na ufahamu alionao anayekiamrisha hicho kitu. Na huwezi ukaamrisha kitu kama hauna mamlaka zaidi ya hicho kitu. Kwa hiyo Biblia inasema mimi ambaye unanisikiliza hapa, Na kama kuna mtu yote ambaye ni mwana wa Mungu naelewa ninachokiongea, Luka sura ya 9 ule mstari wa kwanza anasema Yesu akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wa kila aina na juu na uwezo wa kuponya maradhi yote.
Wote.
Unayenisikiliza, kwa neema ya Mungu nimepewa uwezo juu ya pepo wa kila aina
Right.
na maradhi ya kila aina, juu ya pepo wote. Tena anasema juu ya pepo wote, pepo wabaya, pepo sugu, pepo wa anga, pepo wa kifamilia, pepo wa baharini, pepo wanaoletwa na uchawi, pepo wanaoletwa sijui na uganga, pepo wanaoletwa na majini, wowote nimepewa mamlaka.
Right.
Na kwa nini nimepewa mamlaka? Ni kwa sababu aliyenipa mamlaka aliwashinda, na alipoketi ndipo nilipoketi. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 6, mstari wa 6,
Efeso sura ya kwanza mstari wa 6.
sura ya pili, sorry, sura ya pili mstari wa 6,
Sura ya pili mstari wa 6.
wa 6.
Neno la Mungu linasema ya kwamba akatufufua pamoja naye,
Yesu alivyokufa tulikufa pamoja naye, na alipofufuka tukafufuka pamoja naye, na aliyetufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
akatuketisha katika ulimwengu wa roho.
Maana yake kimwili niko hapa, lakini ninavyoongea naongelea kutoka rohoni, mahali ambapo pepo hawapo na hawawezi kukaa. Aliye juu rohoni ndio mwenye mamlaka rohoni, na aliye juu rohoni ndio mwenye mamlaka mwilini pia. Yoyote aliye juu zaidi yako rohoni ni mtu mwenye mamlaka zaidi yako rohoni na mwilini. Na Waefeso 1:19, ngoja tuone hapo juu sana ni juu sana kupita nini?
Efeso 1:19.
Au hapo nilipoketishwa nimeketishwa juu ya nini?
Biblia inasema Waefeso 1:19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi
Biblia inasema Waefeso 1:19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuamini. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Tuende mstari unaofuata.
aliotenda katika Kristo
Mungu aliyofanya katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akafanya akamweka mkono wake.
alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume
Mkono wa kuume ni tafsiri yake hiyo ni lugha ya picha. Tafsiri yake ni upande wa mamlaka wa Mungu. Akamweka katika mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme
Tuende mstari. Juu juu sana
sana kuliko ufalme wote na mamlaka.
kuliko ufalme wowote. Kwa hiyo wale wafalme wa Efeso 6:12 ambao nashindana nao, nipo juu yao.
Right.
Kwa tafsiri nyingine mimi nawakanyaga.
Oh.
Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga.
Kanyaga shetani, kanyaga.
Kanyaga.
Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga.
Huwezi kumkanyaga kama hayuko chini yako.
Right.
Lakini kwa hapa Biblia inatuonyesha kila ugumu unaosababishwa na mfalme yote upo chini yako.
Right.
Na hapa sio wafalme tu wa kiroho. Elia alikuwa anajua siri. Alikuwa anaenda mbele za mfalme Ahabu, anamwambia nenda akanikusanyie manabii. Yaani anamwagiza kama anamwagiza mtoto. Anamwambia haya, panda farasi wako, kimbia kabla sijaleta mvua ikunyeshe njiani kuharibu haribu. Ahabu anaanza kukimbia kama mtoto. Mamlaka juu ya falme. Na nini tena?
Anasema na nguvu
Na juu ya mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, kila jina, kila jina.
na usultani na kila jina litajwalo litajwalo litajwalo
Tunarudi huku sasa. Kila jambo gumu ni kiumbe hai, na kila kiumbe hai kina jina, na kila chenye jina kina masikio.
kinasikia. Amen.
Maana yake nimewekwa mahali juu kuliko juu ya kila kitu chenye jina. Kansa haiwezi kunipata kwa sababu niko juu yake.
Amen.
Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba rohoni wewe umewekwa mahali pa mamlaka. Leo tunaamuru kila chenye jina kinacholeta ugumu kwenye maisha yako kikuachie katika jina la Yesu.
In the mighty. Amen.
Nasema kikuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia kitu kingine nikuonyeshe, sisi hatuongei tu na vitu vinavyoonekana. Biblia inasema Yesu alipouongelesha ule mtini asubuhi, wanafunzi wake walipokuwa wanapita ule mstari wa 20, wakaona ule mtini umekauka, wakamwambia Bwana, ule mtini uliolaani jana umekauka.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tukitamka, mamlaka yetu inadhihirika kupitia maneno yetu. Na kwa sababu nimekuambia kila chenye jina kina masikio, maana yake lazima uongee kitu ili ugumu uondoke. Ugumu hauondoki kwa sababu unajisikia tu kukataa ndani, unaondoka kwa sababu umesema na umeamrisha. Maneno yako ni amri juu ya kila ugumu unaopitia. Na mstari wa 23 anasema, amini amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu, Yesu anaongelea mlima.
Yes.
Mlima. Anasema, and whosoever shall say unto this mountain, be thou removed. Maana yake ng'oka. Anauambia mlima ng'oka, sio hata na kung'oa, ni wenyewe ujing'oe. Manda kapari ya mashata rabaya. Ng'oka ujing'oe, be thou removed, au ng'olewe ukatoswe. Huyu mtu hata hajasema ni nani ang'oe, ameuambia tu mlima ujing'oe. Kwa Kiswahili ameweka vizuri ng'oka, maana yake ujing'oe. Alafu ufanyeje? Ukatupwe baharini. Anasema wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yanenayo yametukia yatakuwa yake. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tumepewa uwezo wa kuongea. Na kwa nini mlima utatusikia? Ni kwa sababu mlima una jina, na kila chenye jina rohoni ni kiumbe hai, kina uwezo wa kusikia. Shandarabarabara ndarabaya kataramandele bobos leko sharamando robosia taramai. Kwa hiyo sasa tunaendelea na utaona ya kwamba tuna uwezo wa kuongea na milima. Milima ni mambo magumu. Anasema u nani ewe mlima? Asema Bwana, u nani ewe mlima mbele ya Zerubabeli? U nani we mlima? Tuna uwezo wa kuongea na mlima. Hapa ni mtu alikuwa anaongea na mlima. U nani we mlima? Milima ina masikio na ina uwezo wa kusikia na kupokea maelekezo na kutii maelekezo inayopewa. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Mungu anaongea na maisha ya mtu mmoja alikuwa ni mfalme. Kabla hajaanza kuongea naye, anaongea na nchi kwanza ili nchi ifanye ugumu kwenye maisha ya huyu jamaa. Anasema nchi, anaita mara ya kwanza, nchi mara ya pili, nchi mara ya tatu. Nchi huwa inaweza kusikia mara moja, sio lazima uite mara tatu. Ila hapa ameita nchi kwa tafsiri ya kwamba ardhi, akaita mara ya pili nchi kwa tafsiri ya anga, akaita mara ya tatu nchi kwa tafsiri ya bahari na maji. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yana uwezo wa kuendeshwa kwenye hayo maeneo matatu, kwenye nchi kavu, majini na angani. Wengine watapaa kwa ndege, biashara zitafanyika kwa vitu kusafirishwa kwenye anga. Sasa Mungu alikuwa anaongea na maeneo yote matatu.
Right.
Alivyoita mara ya kwanza, sio kwamba nchi ni ngumu kusikia kiasi cha kuitwa mara tatu, hapana. Na huyo ni Mungu, kumbuka, anayeongea. Aliita mara ya kwanza kwa kumaanisha ardhi, akaita mara ya pili kwa kumaanisha maji, akaita mara ya tatu kwa kumaanisha anga na kila kilichoko angani, ardhi na kila kilichoko kwenye ardhi, bahari na kila kilichoko kwenye bahari.
Right. Amen.
Alafu akasemaje mstari wa 30?
Anasema Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi. Sikiliza, maana yake anaweza akasema Bwana anasema kama haisikii. Rudi mstari wa 29.
Mstari wa 29 anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Lisikie, lisikie. Maana yake nchi ina sikio, anga lina sikio, bahari na maji yote yana masikio, yana uwezo wa kusikia. Ndio maana Yesu alikemea upepo kule baharini ukasikia, ukaacha, kwa sababu vyote vina masikio. Sasa angalia huyo mtu, ugumu wake umetokea kwenye maisha baada ya hayo maeneo matatu kuongeleshwa. Mstari wa 30 anasema,
Mstari wa 30, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu.
kwamba hana watoto.
La kwanza, hana watoto. Maana yake kutokuwa na watoto ni kutokuwa na matokeo. Watoto kwa mujibu wa hilo andiko ni kutokuwa na matokeo, kwa sababu watoto wa kimwili jamaa alikuwa nao.
Yes.
Endelea kusoma.
Anasema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
Hatafanikiwa siku zake zote, ndio hiyo kutokuwa na matokeo.
maana hapana mtu katika wazao wake
Hapana mtu katika Wazao alikuwa anao tayari.
Wazao wake.
Kwa hiyo kutokuwa na watoto kuna tafsiri mbili: asipate wengine au asiwe na matokeo kabisa. Lakini jambo lingine ameambiwa hatafanikiwa, maana yake mafanikio yamefungwa. Lakini pia sio peke yake, wala hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Atakayefanikiwa.
Maana yake mpaka wale ambao wamewazaa mafanikio yao yamefungwa. Na ukiona watoto wa huyo jamaa wanapitia ugumu, ni nchi kama anga, nchi kama ardhi, nchi kama bahari inasababisha huo ugumu.
Right.
Kwa hiyo ugumu unaopitia, hivyo vitu vinavyosababisha ugumu wako vina masikio. Sasa mchawi kama huyu ni Mungu aliongea na nchi, je, wachawi hawezi kuongea na nchi? Je, waganga hawezi kuongea na nchi? Je, washirikina hawezi kuongea na nchi? Wanaweza kuongea na nchi. Ndio maana wanaweza kuiongelesha nchi kwenye eneo unalofanyia biashara ili usifanikiwe wala usiuze. Na nchi haiandiki tu, inafanyia kazi hayo mambo. Nchi inafanyia kazi. Biblia inasemaje?
Anasema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
As long as huyu jamaa anaishi, hakuna mafanikio. Hata akihama akahamia baharini, hakuna mafanikio. Au akiacha kufanya biashara nchi kavu, akahamia biashara za majini ili akavue samaki, atakachoambulia ni kama Petro, kazi ya kuchosha usiku kucha, hakuna matokeo.
Right. Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Nataka uone ugumu kwenye maisha ya huyu jamaa ni mazingira yaliongeleshwa, yakasikia, yakapokea maelekezo ya Mungu, na maisha ya huyu jamaa yakabadilika. Anaitwa Yekonia, alikuwa ni mfalme, na maisha yake yaliharibikia hapo, hatima yake iliharibikia hapo. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kila kitu ni kiumbe hai. Nchi inayoongeleshwa hapo ni kiumbe hai na masikio.
Kinasikia. Right.
Na kwa sababu ina jina, ni kiumbe hai kinakuwa kina jina. Na kwa sababu kina jina, kina masikio. Hata kama hospitali wamekwambia ugonjwa hauna jina, lakini tayari umeshaitwa ni ugonjwa. Ugonjwa na wenyewe ni nini? Ni jina.
Ni jina.
Unatakiwa utoke na ukuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Jambo lingine ambalo nataka ufahamu kuhusu mambo magumu. Kila jambo unalopitia, kila jambo gumu unalopitia sio gumu kwa Mungu. Kila jambo gumu unalopitia sio gumu kwa Mungu. Kila jambo gumu unalopitia sio gumu kwa Mungu. Ni gumu kwako kwa sababu Mungu hajaingilia kati. Na Mwanzo 18 mstari wa 14, Mungu anaongea na Ibrahimu, anamwambia hivi, kuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana. Maana yake kama hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana, basi hakuna neno gumu mbele za Bwana.
Amen.
Biblia inasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mtoto wa kiume.
Right.
Ibrahimu ilikuwa ngumu kwake tangu akiwa na Sara, tangu akiwa na miaka 75. Ibrahimu hajapata mtoto. Mpaka anafikisha miaka 99, Ibrahimu hajapata mtoto. Mtoto anazaliwa Ibrahimu akiwa na miaka 100. Kwa hiyo jambo lilikuwa ni gumu mbele za Ibrahimu, ni gumu mbele za Sara, ambao Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 4 ule mstari wa 17, 18, 19 na 20 ya kwamba hali ya tumbo la Sara ilikuwa ni kama tumbo la mtu aliyekufa ambalo haliwezi kufanya chochote. Lakini mtu huyu alizaa akiwa na miaka 90, tumbo ambalo kibaiolojia, kumbe hata mambo ambayo kibaiolojia yameshathibitishwa ya kwamba haiwezekani kuyabadilisha, bado kwa Mungu yanawezekana. Ni mpaka Mungu amethibitisha haiwezekani, hapo ndo tutajua haiwezekani. Kama Mungu hajasema hivyo, hilo jambo bado lina uwezo wa kubadilika. Haleluya.
Amen.
Mantarabashandarabakura likararabosia mande lebrakatara mande robosaya zanda rababashaka la mande lekotarabaya mesobrande kaparianda radadabadaba jandi labosia taramande leboboshaka yakaradadadabosatalamaya mandaradadabadabadaba. You are who you are yesterday, Today and forevermore. What you say is what you do. Oh, Ramakapayadaba. You are too faithful to fail me. Koshalamando robo satarabaya. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life, and I've come to realize you are too faithful to fail me. Mungu aweza akakufelisha kama ukimwamini. Yeremia 32 mstari wa 10 na wa 26 na wa 27. Nikusomea, anasema hivi: ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, likamjia Yeremia kusema, sikiliza mstari wa 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu ameweka lolote gumu lolote. Na hapa alisema ni Mungu wa wote wenye mwili kwa sababu anataka kuonyesha kwamba hakuna jambo lolote kwa wote wenye mwili lililo gumu asiloliweza. Majibu ya Yeremia alikuwa wapi? Majibu ya Yeremia alikuwa mstari wa juu, mstari wa 17. Hapa ni mstari wa 27, swali la Mungu. Majibu ya Yeremia hapo mstari wa 17. Mstari wa 17 Yeremia, hii mstari wa 26 na 27 ni swali. Mstari wa 17 ni jibu la Yeremia kwa swali la Mungu.
Ah, Bwana Mungu.
Yeremia akasema, ah, Bwana Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa.
Tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu, na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu
Hapana neno gumu usiloliweza.
usiloliweza.
Majibu ya Yeremia ni kwamba hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Neno gumu. Right.
Kama kwa Yeremia tafsiri yake, kama kungekuwa na neno ni gumu ni kuumba mbingu na nchi. Ila kama hilo uliweza, hata ili unaweza. Figo na mbingu za nchi, kipi kigumu kwa Mungu? Wewe waza tu, figo na mbingu za nchi na mbingu na nchi, ni kipi kigumu kuumba? Ni kipi kigumu kufanya? Ni kipi kigumu kwa Mungu? Ingekuwa tunaongelea mbingu na nchi, labda hapo ndo tungeweza kuanza kupima ugumu. Lakini Mungu alifanya hiyo. Hawezi akashindwa kuumba figo mpya kwenye mwili. Pokea figo mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea figo mpya katika jina la Yesu. Pokea figo mpya katika jina la Yesu. Pokea macho yanayoona sawa sawa tena, uwezo wa kuona mbali, uwezo wa kuona karibu. Pokea neema ya kula kila chakula, kila allergy na iamuru, toeka, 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 toeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia mwili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea tumbo linaloweza kuzaa tena na uzae mapacha ikiwezekana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeremia anamwambia Bwana, hakuna neno lililo gumu usiloliweza.
Lililo gumu usiloliweza.
Ni majibu ya Yeremia kwa Mungu.
Right.
Na hiyo Yeremia alikuwa ni nabii. Nabii ana sifa ya kuona mambo yaliyoko mbeleni. Kwa hiyo kwa jicho la Yeremia, na Yeremia alikuwa anaonaga vyema kwa tafsiri ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa akimuuliza Yeremia, unaona nini? Anasema nimeona labda ufito wa mlozi.
Yes.
Mungu anamwambia umeona vyema.
Vema.
Maana yake Yeremia kwa kipimo cha Mungu alikuwa na uwezo wa kuona vyema. Kuona vyema ni kuona kama Mungu anavyoona. Na Yeremia alikuwa ni nabii, ana uwezo wa kuona mbele. Kama angeangalia nyuma mbali sana, nabii anaweza kusafiri kurudi nyuma, akaona labda kuna jambo liliwahi kumshinda Mungu nyuma, angemwambia Mungu. Lakini pia kama angekuwa ameona mbeleni kuna jambo la kuja ambalo ni gumu, Mungu hawezi kulifanya, angemwambia Mungu. Na Yeremia anatumika hapa kama nabii kuangalia mbele, kuona hakuna asiloliweza, kuangalia nyuma, kuona asiloliweza, kuangalia kwenye maisha ya mtu aliyeko sasa na kuona hakuna Mungu asiloliweza.
Right.
Na kutoka kwenye hii pointi nataka niongelee mambo mawili. Jambo la kwanza, mambo yote ambayo ni magumu yana sifa hii. Sifa ya kwanza ni mambo yasiyojali watu. Sifa ya pili ni mambo yasiyo na chembe ya hofu ya Mungu ndani yake. Na haya mambo magumu nitayafananisha na kadhi dhalimu.
Luka sura ya 18 mstari wa 2 mpaka mstari wa 5.
Anasema kwenye Luka 18 mstari wa 2 anasema kwamba akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, Hamchi Mungu
Anasema mpaka ule mstari wa 5. Akasema palikuwa na kadhi dhalimu katika mji fulani. Jambo la kwanza, huyu jamaa hamchi Mungu. Kutokumcha Mungu ni kutokuwa na hofu ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba lolote analolifanya hafanyi kwa kujali Mungu amesema nini au Mungu atasema nini. Hajali.
Wala hajali watu.
Kutokujali watu maana yake ni kwamba hana huruma, hana jicho la huruma kwa kuonea watu huruma. Lakini pia kutokujali watu maana yake anafanya maamuzi yoyote anayotaka yeye bila kuangalia yanaumiza watu, yanawajenga watu, yanawaharibu watu. Hajali chochote. Moja ya vitu vigumu ambavyo viliwahi kutajwa ni hii kesi hapa, na aliyetajwa kumwendea huyu kadhi dhalimu ni mwanamke mjane. Angalia jinsi madhaifu alivyokuwa nayo mengi. Udhaifu wa kwanza kwenye hii kesi hapa, simaanishi wanawake ni wadhaifu, lakini kwenye hii kesi udhaifu wa kwanza ni mwanamke. Udhaifu wa pili ni mjane. Hana mtu. Mjane ni kwamba tunategemea mume wake angekuwa sauti yake au angekuwa wawili, kwa sababu jambo lolote ambalo wawili wapo watakuwa na nguvu kuliko mmoja. Kwa hiyo yuko peke yake. Lakini pia jambo lingine, huyu mwanamke ana mtu ambaye amemuonea, amechukua haki yake. Alafu jambo la tatu, jambo lingine la nne ambalo mwanamke amekutana nalo, amekutana na kadhi. Kadhi huyu ni hakimu ovyo anayeweza kupindisha kesi bila kuangalia huyu mwanamke ni mjane, tusimame na sheria, tuangalie na ujane wake, tumsaidie. Ajali, hajali hata ujane wa yule mama.
Right.
Yeye anafanya anavyotaka. Kuna makadhi dhalimu leo anaweza kukuambia mpaka nilale na wewe ndo tutaiamua kesi yako. Huyu ni kadhi dhalimu. Mpaka nilale na wewe ndo nitakupa kazi. Ni kadhi dhalimu. Na huyu kadhi dhalimu ndo amewekwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi. Maana yake hata kama huyu mama angekuwa na Mungu, huyu kazi inategemewa asingemsikiliza, kwa sababu hamuogopi Mungu. Twende mstari unaofuata.
Mstari unaofuata, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Na adui wangu. Maana yake alikuwa na adui, ndio udhaifu wa tatu. Yaani huyo mama anaonewa na mtu na kadhi dhalimu hawezi kumpa haki yake. Biblia anasema naye kwa muda alikataa.
Kata. Halafu
Ni kwa muda tu, ni kwa muda tu.
Right.
Kila tatizo, jambo lingine, halina ustahimilivu ndani yake. Aliwezi kustahimili majira yote. Nguvu zake zitakuwa ni za muda. Ni ile nguvu tunaita nguvu ya soda. Kila tatizo lina nguvu kwa muda. Na muda gani ambao hilo tatizo litakuwa na nguvu? Ni muda huo, muda unaamuliwa na maarifa ulionayo. Unapozidi kuwa mjinga, kutokuwa na maarifa kama haya, unazidi kuongeza muda wa hilo jambo kutamba. Lakini jambo la pili, unapoacha kudai haki yako kwa nguvu, kutaka, kuna wakati unamwendea Mungu au muendei kama baba au muendei kama rafiki, unamwendea kama hakimu. Unataka haki yako. Na ukienda kwa hakimu mahakamani, lazima ujue sheria. Biblia inatuita sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Maana yake lazima ujae neno. Unapomwendea Mungu, kuna kesi Mungu haamui kwa sababu umeonewa, anaamua kwa sababu unajua sheria, unajua neno. Unasema Baba, umesema kwenye neno lako, imeandikwa, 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 imeandikwa. Unaingia kwenye mahakama, imeandikwa, imeandikwa. Ni uwezo wako wa kujua sheria ndio unaokutoa kwenye mikono ya uonevu wa adui. Halo?
Hello.
Nimesema ni uwezo wako wa kujua sheria ndio unaokutoa kwenye mikono ya adui. Ni uwezo wako wa kujua sheria ndio unaokutoa kwenye mikono ya adui. Lakini jambo lingine hapo nataka ulione, man of God, ni kwamba anasema naye kwa muda alikataa. Nimekwambia kila tatizo halina ustahimilivu.
Halina ustahimilivu.
Ni swala la muda.
Right.
Kuna siri ukiigundua umelipasua pasua hilo tatizo. Nilikwambia kila tatizo lina goti, na goti ni sehemu dhaifu ya kitu. Oh my Lord, my God.
Amen. Right.
Nitafutie kwenye Wafalme wa Kwanza 22, angalia kwenye mstari wa 30 30 na utaona kuna mtu mmoja alitupa mshale kwa kubahatisha. Mstari wa 33 34 hapo.
Wafalme wa pili.
Wa kwanza 22, wa kwanza 22. Utaona kuna mtu mmoja alitupa mshale kwa kubahatisha.
Wafalme wa kwanza 20.
Huo mshale ukaenda ukamlenga Ahabu ambaye alidanganywa, ambaye alikuwa ameacha sehemu ya goti, kwa sababu huwezi ukavaa chuma tu, lazima hapa kwenye goti uachie namna ya kukunjika. Kwa hiyo jamaa alijivaa kote akafunika kote, lakini hapo 34, yes.
34. Right. Wafalme wa kwanza 22:34. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha,
Alivuta kwa kubahatisha. Huyu jamaa sio kwa kubahatisha, kwa sababu tulishajua kabisa Mungu alikuwa anatafuta sababu ya yeye aende vitani ili akaanguke.
akampiga mfalme wa Israeli. Right.
Maana yake jamaa alivuta kwa kubahatisha, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna roho iliuingia ule mshale, ikautoa kuwa mshale wa kubahatisha, ikauelekeza kwenye target. Alivuta kwa kubahatisha ikawaje?
Akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia
Na hapo mahali ni kwenye mguu. Ukiendelea kusoma utaona wanasema mguu wake ukawa unavuja damu sana. Endelea kusoma utaona. Angalia hapo.
Anasema kwa hiyo
Wakamweka kwenye
akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana.
Nimejeruhiwa sana.
Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa, damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari.
Kinyume cha Washami. Ni kwenye mguu, damu ilitoka sana katika jeraha yake. Kwa sababu ndo sehemu ya maungio au sehemu nyingine ya maungio labda kwenye kiuno ili kuruhusu kuinama. Lakini mimi nahisi sana sana ni kwenye mguu, jamaa alibahatisha.
Right.
Pa! Au kwenye shingo. Kwa tafsiri nyingine, kila jambo gumu linakuwa gumu kwa sababu haujajua siri yake, haujajua udhaifu wake uko wapi. Kila jambo gumu lina goti, na goti ni sehemu dhaifu ambayo ikiguswa inaanguka. Unajua hata sasa hivi ukiwa umesimama hivi wima, ukipigwa vizuri kwenye magoti, twa kwa pamoja utaanguka chini. Ndivyo kila jambo gumu lina sehemu dhaifu ambayo inaitwa goti, ambayo ikipigwa inaanguka chini.
Right.
Sharamakoria makatarabaya. Sasa mambo, turudi kwa yule mwanamke sasa aliyemwendea kazi dhalimu. Biblia inasema alipoendelea kumwendelea endea, kumwendea endea. Kuna mambo mengine unahitaji mwendelezo mpaka yamekimbia. Nimekwambia mambo magumu hayana ustahimilivu, unahitaji mwendelezo.
Ndio.
Kama nilikuomba, endelea kuomba. Kama nikufunga, endelea kufunga. Kama nikukiri, endelea kukiri. Kama ni kuiombea hiyo ndoa, endelea kuiombea. Kama ni kuiombea biashara, endelea kuiombea. Kama ni kuitolea sadaka, toa. Fanya kila kitu cha kiroho kinachohusika kwa ajili ya kuhakikisha unatoka hapo, na ni swala la muda unatoka.
Amen.
Lakini jambo lingine, hata kama hilo jambo lingekuwa alimuogopi Mungu, ni alimuogopi Mungu, lakini aliwezi kuwa na mwendelezo kwa mtu mwenye mwendelezo. Maana yake magumu hayaendelei kwa mtu mwenye mwendelezo wa kutafuta suluhu. Magumu hayaendelei kwa mtu mwenye mwendelezo wa kutafuta njia ya kutokea. Kwa mfano, kama wewe umechukua nafasi pako na unafuatilia hapa, wewe ni mtu ambaye magumu hayataendelea kwako katika jina la Yesu, kwa sababu umeijua siri ya kushindana na mambo ambayo ni magumu.
Amen.
Anasema, lakini akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, mjane huyu huwa anarudi kwangu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Anasema lakini kwa kwa kunijia daima.
Ni watu walioamua kutokukatia tamaa, kutafuta namna ya kutoka, ndio ambao mambo huwa yanawaachia daima.
Amen.
Mwanamke wa miaka 12 akuchoka kutafuta suluhu baada ya miaka 12. In fact, miaka 12 ilipofika akabadilisha strategy, akaachana na hospitali, akahamia kwenye masuala ya kiroho, akaanza kwenda kwenye maombezi. Na siku moja katika kwenda akakutana na Yesu na akagusa vazi la pindo lake. Ni watu Hawajakata tamaa kutafuta suluhu ndio ambao magumu yao yatakata tamaa kuwafuata na kuwashikilia.
Right.
Jambo lingine ni kuonyesha kutokea hapo. Jambo lingine, haya mambo magumu ambayo hayamuogopi Mungu wala hayajali watu yatakushinda kama utayaendea peke yako. Mambo haya ukiendea kama mtu utayashindwa. Na pia Mungu kama Mungu, pale anaposema hajali watu, maana yake ukiendea hayo mambo wewe kama mtu peke yako utayashindwa, kwa sababu haya mambo hayaogopi watu. Lakini pia hata Mungu kama Mungu hawezi kuyaendea yeye kama yeye, kwa sababu hata yeye anahitaji mtu aliyeamua kutoka kwenye huo ugumu ili atumie hatua za huyo mtu aongezee kishindo chake ili huo ugumu ukimbie. Kama ambavyo wakoma walichukua hatua na Mungu akawasindikiza kwa kishindo na adui zao wakakimbia. Mungu alikuwepo kabla wakoma hawajawaza. Mungu alikuwepo hata kabla wakoma hawajawa na ukoma. Lakini Mungu hakuwakimbiza Washami kabla wakoma hawajachukua hatua. Sasa haya mambo nimekwambia hayamuogopi Mungu, lakini pia hayajali watu. Kwa tafsiri nyingine, ili uyaweze, tunahitaji sio mtu aendee yeye kama yeye, wala sio Mungu aendee kama yeye, kwa sababu Mungu haya mambo hayamsumbui. Kwa hiyo hatajishughulisha nayo. Inahitaji apatikane mtu mwenye Mungu. Narudia tena, inahitaji apatikane mtu mwenye Mungu. Kwa tafsiri nyingine kwamba ni mtu jumlisha Mungu.
Amen.
Wakiunganika wawili wakamwendea huyu mtu mmoja asiyejali watu na Mungu, anapasuliwa vipande vipande.
Right.
Anasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 13, anasema wawili ni bora kuliko mmoja, na wakiwa wawili wana uwezo wa kutengeneza joto. Mantakaparia mashata. Nadhani soma mstari wa 12.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12.
Ya 4 mstari wa 12.
Sura ya 4 mstari wa 12.
Yes.
Biblia inasema kwamba,
Sikiliza kwa makini mstari wa 12. Anaongea watu wakisha kuwepo wawili wana uwezo wa kuwasha moto.
Anasema hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake,
kama aliye peke yake, huyu mwanamke angeenda kama yeye angeshindwa.
Wawili watampinga.
Wawili watampinga. Maana yake alienda yeye pamoja na Mungu wake. Waliunganika wawili, Mungu na huyu mwanamke, wakampinga huyu jamaa, akaachia alichokuwa amekishikilia. Malizia.
Anasema wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi.
Mstari wa 10 na ngapi?
Mstari wa 12 huo.
Twende mstari wa 11.
Mstari wa 11. Tena wawili wakilala pamoja.
Wawili wakiwepo pamoja, kulala pamoja ni tafsiri tusichukulie ya kuungana pamoja.
Hapo watapata moto.
Kupata moto maana yake wawili wana uwezo wa kutengeneza moto. Wawili wana uwezo wa kutengeneza moto.
Amen.
Wawili wana uwezo wa kutengeneza moto, na huo moto ndio utakaofukuza kila ugumu kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Hata kama mnapitia changamoto, usijitenge na watu, kwa sababu kuanguka kwa kwanza kwa maisha yako ni kujitenga na watu. Jiunganishe na watu wenye kiu na shauku kama ya kwako. Mwanze kulipiga hilo jambo, mwanze kuliendea hilo jambo pamoja. Moto utatokea katikati yenu na utakata hizo kamba za giza, na utakata hizo nira za kuzimu, na utakata na kuondoa hiyo nira ya magonjwa. Moto, anasema walipo wawili watatu waliokusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Ni wawili watatu. Huo moto unaokuja ni Mungu anakuja katikati yao. Kwa tafsiri nyingine, anavamia kwa sababu ni moto ulao, na akiingia anafanyeje? Anakula kila changamoto, anakula kila umaskini, anakula kila mauti, anakula kila kansa, anakula kila uvimbe, anakula, anakula, anakula. Hebu nena kwa lugha kwa dakika moja na uamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, moto utokee. Tunapoomba mimi na wewe muda huu, moto unatokea, Unaingilia kati afya yako, unaingilia kati uchumi wako, unaingilia kati ndoa yako. Rapakata yandadadaba shamante kapariata likaparakatesha lekosianta dadadaba ramakaparande yekatanaya ekaparana jande katoria lekadabadabadaba rapakateliatanana shande kapaya lobrakataria repakatoriata yakakatakata yakakatakata rashayanta lamakatoriata kwa jina la Yesu. Tumewasha moto katika jina la Yesu, na huo ugonjwa umeyeyuka katika jina la Yesu. Maana haya mambo lazima wewe na Mungu muungane. Mungu ambaye hakuna neno gumu asiloliweza, na wewe ambaye umeshindwa, mkiungana mnashinda.
Amen.
Ukimchukua Mungu ukamweka na mtu aliyeshindwa, Mungu jumlisha aliyeshindwa ni sawa sawa na ushindi. Kwa sababu kushindwa kwako kunamfanya Mungu aingie kwenye maisha yako, aingilie kati hiyo hali. Mungu hawezi kugeuzwa na udhaifu wako. Mungu hawezi kugeuzwa na kushindwa kwako. In fact, tunashinda na zaidi ya kushinda.
Ya kushinda. Amen.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4, lakini kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Ulimwengu.
Na hiyo ndiyo imani yetu.
Imani yetu.
Imani yetu ni kushinda.
Amen.
Imani yetu ni kushinda.
Amen.
Yoyote anayetaka kushinda, imani yetu inafanya kazi sana na kwa haraka. Jambo lingine ambalo nataka nikuonyeshe, Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Maana yake nimekwambia kwenye kila jambo gumu ni gumu ukiliendea peke yako, lakini ukiliendea na Mungu sio gumu tena. Kwa sababu ukilifikia hilo jambo, hilo jambo likikuangalia halikuoni wewe. Maana kila jambo gumu lina nguvu ya kiroho nyuma yake. Kwa hiyo ukiliendea, umeliendea kimwili, lakini kiroho, ile nguvu ya kiroho kwenye hilo jambo ikikuangalia na wewe kiroho, aliyeko upande wako inakimbia. Na walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao.
Amen.
Walioko upande wetu wana nguvu kuliko walioko upande wao.
Amen.
Walioko upande wetu wana uwezo kuliko walioko upande wao. Wakati vilivyoko upande wa giza ambavyo vinakutaabisha vimechachamaa, na wewe chachamaa kujua vilivyoko upande wako na uviingize kwenye hiyo vita.
Amen.
Luka sura ya kwanza mstari wa 37.
Luka sura ya kwanza mstari wa 37.
Anasemaje?
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Anasema hivi, hakuna neno, hakuna lolote, lolote, lolote. Kwa Kiingereza hasemi hakuna neno, anasema for with God. Maana yake ukiwa na Mungu, ukienda na Mungu, ukishirikiana na Mungu, nothing is impossible.
Yes. Yes.
Nothing is impossible.
Right.
For with God.
Amen.
Ukitembea na Mungu, ukiliendea hilo jambo na Mungu. Kiingereza nimekipenda ili nikutumie, nikuonyeshe if you will. Biblia inasema kila aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Yes. Ni mwili.
Maana yake ukiungwa na Bwana, roho yako inakuwa roho moja naye, na roho yake ina ushindi ndani yake, roho yake ina uwezo ndani yake, roho yake ina nguvu ndani yake.
Amen. Right.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba udhaifu wako utamezwa na nguvu za Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba upungufu wako unamezwa na nguvu za Mungu. Na ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe pamoja na Bwana mkatende mambo makuu katika jina la Yesu. Daudi anasema kwa msaada wa Bwana ametenda mambo makuu. Na kuombea kwa jina la Yesu, uwepo wa Bwana uingie na wewe kwenye hiyo biashara, uwepo wa Bwana uingie kwenye hiyo ndoa, uwepo wa Bwana uingie kwenye huo uchumi, uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu. Bwana akiingia hauonekani wewe tena, anaonekana Bwana ndani yako. Harakatosa palamakatayaba masobreketeliama. For with God. Hebu sema for with God.
For with God,
Sema pamoja na Bwana.
pamoja na Bwana, nikiwa na Bwana,
Sema nikiwa na Bwana. Sema kwa msaada wa Bwana.
kwa msaada wa Bwana.
Maana yake uwepo wa Mungu ndio unaoleta kuwezekana kwenye maisha.
Alright.
Ungana na Bwana. Ungana na Bwana.
Shakarabazubra.
Usiliendee jambo lote gumu kimwili, ukaliendea wewe kama wewe, hautaliweza, kwa sababu mambo magumu hayaogopi watu, kwa taarifa yako.
Right.
Na hata Mungu hayaendei yeye kama yeye. Mungu anamtumia mtu ili kufanya mambo magumu yawezekane. Alimtumia Musa kukutana jambo gumu ambalo lilikuwa linaitwa Farao kwa wana wa Israeli, na Farao aliharibiwa kwa mapigo 10. Baadaye Mungu anamleta Musa na wana wa Israeli kwenye jambo gumu linaitwa bahari ya Shamu. Anamtumia Musa kupasua bahari ili wapite. Baadaye wanakutana na mwamba ambao ulikuwa unatakiwa utoe maji. Mungu anamwambia Musa, chukua fimbo yako upige mwamba. Musa anaupiga mwamba mara ya kwanza, mwamba unatoa maji. Kwa tafsiri nyingine nini? For with God nothing
Nothing shall be impossible.
shall be impossible.
Amen.
For with God, pamoja na Mungu, ukiwa na Mungu.
Right.
Oh, masobre kataramaya.
Karabayas.
Yoshua sura ya 6 mstari wa 27. Aya. Hakuna pepo ananiweza katika jina la Yesu. Hakuna mchawi, hakuna ugonjwa, hakuna mauti, hakuna nguvu ya giza, hakuna umaskini.
Amen. Amen.
Nothing.
Shalakadabaso.
Nikiwa na Mungu, nothing is impossible. Nothing is impossible. Yoshua 6:27.
6 mstari. Yoshua 6.
Kandalaba subre kataramaya. I can feel the power of God.
Oh yes.
Ninaweza kuiona nguvu ya Mungu sasa.
Ndio.
I can feel the move of the Spirit. It is like the Holy Spirit is moving me now.
Yes. Oh yes.
Ananisukuma kwenda ukanda wa pili wa matokeo.
Rada bayakosa.
Ananisukuma kuiachilia nguvu ya kukuvusha katika jina la Yesu.
Gasapaka. Irada bakusa parabanto zekibra
Ananisukuma kukutamkia kuanzia leo, kila kamba iliyokushikilia ikuachie. Break loose. I command you now. Break loose. Mwache kwa jina la Yesu. Achia aende. Mwachie aende. Mwachie aende. Wewe kansa, mwache aende. HIV, mwache aende. Na kuamuru pressure, sukari, uvimbe, hepatitis, mwache aende. Arthritis, mwache aende. Mazugadabalaba. Moyo mpana, toeka na umwachie aende.
Nkado.
For with God nothing shall be impossible.
For with God. Right.
For with God we are very assured, if you'll go with God, nothing shall be impossible. Nothing about that business, nothing about that family, nothing about that job, nothing about that education, nothing about that marriage, nothing shall be impossible. Nothing about that ministry. In the name of Jesus, nothing shall be impossible.
Amen. Shalakadabas.
There is no impossibility with God. There is impossibility with man. The Bible does not say, for with kings, for with presidents, for with money, for with fame, For with what?
No. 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 For no.
For with education, for with knowledge. Even your knowledge is very limited. It is only God who has unlimited power. And if you join yourself with the Lord, Makapari Masotarabaya, the Almighty God, all powerful, all knowing, omniscient, there is nothing that can hold your life in the name of Jesus.
Amen.
Nothing can hold you down. Nothing can hold you back. I command every power of darkness to lose your life now in the name of Jesus.
Amen. Oh, amen. Amen.
Joshua chapter 6 verse 27.
27.
Kwa Kiswahili.
Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua,
Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, likosa palamaya.
sifa zake zikaenea
Sifa zake zikaenea. Sifa gani?
katika nchi ile yote.
Sifa gani? Sifa ya kwanza ni ukuta wa Yeriko kuanguka.
Yakazobradikana.
Sifa ya pili ni Jordan kupasuka na kuachia watu wapite. Likapara masanda kataya.
Ishabos.
Sifa zake zikaenea. For with God, habari njema inatokea kwenye maisha yako.
Ana.
For with God, hata Yesu alihitaji kwenda na Mungu. Matendo 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti. Nazareti ulikuwa ni mji wa kawaida ambao uruhusu watu wakuu kutokea ndani yake. Kwa mujibu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 46, Nathanieli anamwambia Andrea ndugu yake kwamba ni jambo jema linaweza kutokea Nazareti. Anasema hapana, haiwezekani. Maana yake Yesu ndio huko ametokea, lakini huyu ametokea na amekuja na mambo mema kwa sababu Bwana alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Na Yesu akaenda huko na huko akitenda kazi njema na kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Bwana Alikuwa pamoja naye.
Oh yes.
Marko 16:20. Wale tenashara wakatoka wakaenda wakilihubiri lile neno, na Mungu akaenda pamoja nao akilithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19 na wa 20. Samueli hana na mashande kabayaraba. Oh! Hey! Sharamana maya kabarabaraba. Relamande shatalamaya nananamo. Eya na makatabaraba. Kwa jina Yesu, nothing is impossible.
Yes.
For with God.
For with
For with God. For with God. Pamoja na Bwana. Pamoja na Bwana.
Oh,
Hatua yako ni kishindo mbele ya majeshi ya adui zako. Pamoja na Bwana, ugonjwa ambao ungekuwa mauti unageuka kuwa ushuhuda. Pamoja na Bwana, mikate mitano na samaki wawili ina uwezo wa kulisha maelfu. Pamoja na Bwana, samaki wanaweza wasipatikane mchana, lakini pamoja na Bwana una uwezo wa kupata samaki wengi kupita wale wa kwanza.
Amen.
Pamoja na Bwana, hata kama divai iliyo njema imeisha, ukiwa na Bwana ina uwezo wa kutokea tena. Pamoja na Bwana. Orana masana na na ya. Sikalabaya na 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 musa na na baya. Ilamana shaya mandi. Aye kana mayanda rana na ya nama. Ishalamana na ya. Relamandi kanana maya nama. Oh, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Empower me. Energize me. Ayakalamana mashata. Bali wamngojao Bwana, he shall renew their strength. Bwana atawapa nguvu mpya. They shall mount up with wings like eagles. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Mount up, my brother. There is a supply of a new strength.
Right.
Mount up, my sister. There is a new strength supplied now. Mount up. There is a renewal of the strengths. The old one is not sufficient enough to take you up. I know you have prayed. I know you have fasted. I know you have ayakatelia. I know you have worshipped God. But there is a supply of a new strength right now. Receive it, receive it, receive it. In the name of Jesus. Hey. Kanamayana na mana. Sharalalamandi kadabayana. Nikalamana mayandi. Samueli wa kwanza 3:19. Anasema Bwana haya la masuta la maya.
Samueli wa kwanza 3:19. Neno la Bwana linasema, Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye,
Neno la Bwana linasema, Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Kilichotokea nini?
Wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Anasema wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Mstari wa 19.
Mstari wa 20.
Wa 20.
Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana.
Wa Bwana. Walitambua. Mapepo yatatambua baada ya hapa ya kwamba umewekwa na Bwana kwenye hiyo biashara, ya kwamba umewekwa na Bwana kwenye hiyo ndoa, ya kwamba umewekwa na Bwana kwenye hiyo huduma, ya kwamba umewekwa na Bwana kwenye hiyo ofisi. Kwa damu ya Yesu, jina lako litambulike rohoni tena. Kwa jina la Yesu naamuru jina lako litambulike rohoni tena. Kwa jina la Yesu. Huyu ni mtumishi wa Bwana, ni mwana mpendwa wa Mungu anayependezwa naye. Msikieni yeye, mtiini yeye, mpokeeni yeye kwa jina la Yesu. Pamoja na Bwana, pamoja na Bwana, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe Bwana, Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Mande kabaya dabarada sharamande lelele bosata labrada dabadaba rilamando siatara mande lekoya shararaba masharabarabaraba radarabarabara shanda, kwa mamlaka ya jina la Yesu. For with God. Mwanzo 39, for with God, mstari wa pili, wa tatu na wa nne.
Mwanzo 39 mstari wa pili, wa tatu na wa nne.
For with God.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Naye akastawi.
Bwana akawa pamoja na Yusufu. The Lord was with Joseph.
Naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Yule Misri.
Ni mfanyakazi kwa mtu, lakini alikuwa pamoja na Bwana na akazidi kustawi.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Walio pamoja na Bwana ni watu ambao mambo yote yanafanikiwa kwenye mikono yao.
Amen.
Kwa sababu sio mikono yao tena, ni mikono iliyoungwa na Bwana. Anasema kwenye Wagalatia 3 ule mstari wa 27 ya kwamba Wagalatia 3:27 anasema mwilini mwangu
Wagalatia 3:27 anasema kwamba, anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo.
Right.
Na Wagalatia 6:17 anasema mwilini mwangu nazibeba chapa za Yesu Kristo. Maana mikono yangu ikigusa ina chapa za Kristo, chapa za ubora, chapa za ushindi. For with God
Nothing shall be impossible.
shall be impossible. For with God nothing shall be impossible. Kwa kumalizia, Mungu huyaondoa magumu, au wakati mwingine Mungu anakufanya wewe uwe mgumu zaidi ya hayo magumu ili uweze kuyaharibu. Maana kuna wakati Mungu hayaondoi magumu, ila atakufanya wewe uwe mgumu. Mtu mmoja akasema, tough times never last, but tough people do. Nyakati ngumu haziishi, ila watu, nyakati ngumu hazidumu, ila watu wagumu wanadumu.
Wanadumu.
Nyakati ngumu hazidumu, ila watu wagumu wanadumu. Ukisoma Ezekieli sura ya 3, usisome nitaelezea tu, mstari wa 5 mpaka wa 9. Mungu anamtuma Ezekieli kwa wana wa Israeli. Anawaambia hawa ni watu wenye shingo ngumu, hawatakusikiliza. Ila nilichokifanya kwako Ezekieli, nimeufanya uso wako kuwa gumegume, mgumu kama gumegume, kama alimasi.
Gume kama gume.
Unajua alimasi ni chuma inayotumika kukata hata vioo.
Ndio.
Almasi ni ngumu. Ni madini yanayotumika kukata hadi vioo. Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
Wana vipaji, sura zao ni ngumu na mioyo yenye ukaidi. Mstari wa 8, unajua Mungu alifanya nini?
Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao.
Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu. Kuna nyakati ngumu zinakuja, Mungu haziondoi, ila anakufanya wewe kuwa mgumu. Anakukomaza.
Wow.
Mungu aliposikia kuna simba wamechochewa mara 7 ili wamle Danieli, hakuondoa tanuru la simba. Alimruhusu Danieli aende ili akomazwe. Danieli alipoingia kule alipata experience mpya ya Mungu, kwamba kumbe Mungu anaweza kafunga makano ya simba na simba asikumeze. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Tena kabla ya hapo anasema hivi, Bwana ni mchungaji wangu.
Sitaogopa.
Daudi maana yake alikuwa ameokoka na anampenda Mungu. Lakini ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti hataogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja naye na anampa ugumu. Mungu akikufanya kuwa mgumu, mambo magumu hayawezi kukuharibu.
Yes.
Utakuja ugonjwa ile kuharibu, lakini hawezi kukuharibu. Oh my God. Yesu alimsulubisha, wakampiga mijeledi. Isaya 52 mstari wa 14.
Isaya 50.
52 mstari wa 14. Anasema kwenye Isaya 52 mstari wa 14 ya kwamba Yesu walimharibu zaidi ya mwanadamu yeyote, mwili wake, umbo lake na uso wake walimharibu zaidi ya mwanadamu yeyote. Soma hapo Isaya 2:14.
Kama vile wengi walivyokustaajabia,
Kama vile wengi walivyokustaajabia, maana yake walishangaa.
uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote.
Uso uliharibiwa sana. Maana wakati anapigwa mijeledi, ile mijeledi ina nyuzi karibu 7 mpaka 12. Kwa hiyo akipiga zile nyuzi zinaenda karibu kila mahali, zinakamata kokote. Na wale jamani, they don't care. Kwa sababu walikuwa wanataka kuua. Mtu anayetaka kukuua hachagui pa kupiga. Akipata jiwe kilicho karibu ni kichwa, atapiga kichwa. Kwa hiyo walikuwa wanapiga very carelessly. They don't care about the life of the man. All they wanted is to kill him. Na lazima waguse maeneo ya muhimu. Alipigwa, uso wake ukajeruhiwa zaidi ya wanadamu wote. Na ndio maana kwenye Isaya 53 mstari wa 2 anasema alikuwa hana umbo wala uzuri wala tumtamani. Unajua uzuri na umbo liliharibiwa wapi? Isaya 52 mstari wa 14.
Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu.
Aliharibiwa uso wake. Unajua nini kilisababisha Yesu akapita? Ni kwa sababu Yesu alifanywa kuwa mgumu. Mauti haikumweza. Biblia anasema kwenye Yohana 10:18, anasema Yesu, hakuna awezaye kuniondolea uhai wangu, bali ni mimi ninautoa na nina uwezo wa kuutoa na nina uwezo wa kuutoa tena.
Uhai wangu.
Matukio haya Mungu akikupa ugumu, anakupa ugumu yapitie, kwa sababu kwenye kila jambo gumu huwa kwenye kila simba atakayekujia, huyo simba baadaye kuna kuaga na asali ndani yake. Kwenye kila jambo gumu unalopitia, nyuma yake kuna kuinuliwa, nyuma yake kuna kutajirika, nyuma yake kuna jina kukua, kuna huduma kukua, kuna mafanikio. Kila jambo gumu mbele linabeba sura ya jambo gumu, nyuma linabeba kuinuliwa kwa mtu. Anasema yeye hakuiogopa ile mauti ya msalaba, bali aliendea akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na kwa sababu hiyo, baada ya kukubali, nyuma ya msalaba, mbele ya msalaba kulikuwa na aibu, kulikuwa na kutemewa mate, kulikuwa na kutukanwa, kulikuwa na kusema vibaya. Nyuma ya msalaba kulikuwa kuna jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akayaondoa mambo magumu au asiyaondoe, lakini akupe wewe uwezo, akufanye kuwa mgumu ili uyaweze na kuyatatua hayo mambo magumu. Halo?
Hello.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Na haya mambo magumu Mungu akikufanya kuwa mgumu, in fact Mungu ataitanua misuli yako ya roho, ataitanua akili yako, atatanua uwezo wako wa kufikiri, atatanua misuli yako ya maombi, misuli yako ya mifungo, misuli yako ya mikesha, misuli yako ya kusoma neno. Mungu ataitanua. He will stretch them. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aya, jambo lingine, hakuna jambo gumu kwa watu wenye imani. Hakuna jambo gumu kwa watu wenye imani. Jambo lingine unatakiwa kujua kuhusu ugumu, hakuna jambo gumu kwa watu wenye imani. Hakuna. Nikiwa namalizia, hakuna jambo gumu kwa watu wenye imani. Nimekujua na nimekuona, ninakuamini, ninakuamini, Tumaini langu ni wewe tu, ni wewe, msaada wangu ni wewe tu, Bwana ni wewe tu.
Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu.
Masobeliga da barada bashande lebrokotoriama. Hakuna jambo gumu kwa watu wenye imani. Kwa nini? Kwa sababu imani ni nguvu ya Mungu isiyopokea hapana kama jibu, isiyopokea haiwezekani kama jibu. Imani haijui haiwezekani. Imani na haiwezekani ni hasi na chanya, ni magharibi na mashariki. Haviwezi vikakutana, haviwezi vikaelewana. Ukivigonganisha cheche inatokea. Imani na haiwezekani havijawahi kukutana, ni vita na vita, na mara zote imani amekuwa akishinda. Marko sura ya 9 mstari wa 23.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Hilo neno ukiweza kwa Kiingereza anasema hivi, Jesus said unto him, if thou can't believe, if thou, anasema if thou can believe, if thou can believe. Kwa tafsiri nyingine kwamba if you can believe, all things, all things
Are possible to him that believes.
Sasa weka hivi, all the impossible things are possible.
All things.
If you can believe, all the impossible are possible.
All right.
Faith bring the possibility in the impossibility.
Oh. Amen.
Waebrania 11 mstari wa 2 anasema, for by it the elders obtained a good report. Kwa Kiswahili anasema kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa mema. Kwa tafsiri nyingine kwamba anasema kwa Kiingereza, kwa imani wazee wetu wali obtain, walipata ripoti njema. Kwenye kila jambo gumu walipata ripoti njema.
Right.
Kwenye kila kushindwa walipata ripoti njema. Wazee wetu wote ambao unaona wamefanikiwa kushindana na mambo magumu ni watu ambao walikataa kwa imani, wakaamini ya kwamba wana uwezo wa kudhirithi ahadi. Imani ni silaha inayolenga moja kwa moja kwenye udhaifu wa kitu na kukiangusha. Faith is a weapon that goes straight
The
to the weak point of that issue, of that problem, of that disease, and make it to surrender to you. Imani ni silaha inayokunja pia goti la kila jambo gumu. Anasema kwenye ile Marko ya kwamba ukisema, ukiwaambia mlima huu ng'oka, usio na mashaka moyoni mwako, hilo jambo litakuwa la kwako. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba milima na mambo magumu huwa yanasikia, lakini yanasikia sauti ya imani iliyoko ndani yako. Hayasikii sauti yako, kwa sababu imani ni ujumbe wa moyoni wa mtu kwa Mungu wake. Imani sio kusema naamini. Imani ni ujumbe wa moyoni wa mtu kwa Mungu wake. Na mambo magumu hayaisikii sauti yako, ila yanaisikia sauti ya imani iliyoko nyuma ya sauti yako. Na hiyo ndio inayafanya yang'oke na kusikia. Kwa sababu ukisema mdomoni ng'oka na moyoni ukaona mashaka, imani hakuna. Na magumu hayajaundwa au hayajatokea au hayasikii sauti ya mtu tu, yanataka kusikia sauti ya imani inayotoka kwenye sauti ya mtu. Kwa tafsiri nyingine, if thou can believe, everything is possible. All things are possible to him that believeth.
possible.
Kila kitu kinawezekana. Kwa dakika hizi chache nataka niombe pamoja na wewe. Jambo la kwanza, tumwambie Mungu aende pamoja na wewe. Musa Anatupa summary kwenye kitabu kile cha Kutoka 33 kuanzia mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 17. Anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema na kibali machoni pako, uwepo wako uende pamoja na mimi. Mungu anamwambia Musa, uso wangu utaenda pamoja nawe. Mstari wa 17, Musa anamwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe mahali hapa. Maana yake nini? Musa, siri ya miujiza yote unayoiona kwake imezaliwa kwenye uwepo wa Mungu na imetokea kwenye uwepo wa Mungu, au imeinuka kutokea kwenye uwepo wa Mungu. Maana yake uwepo wa Mungu ni kichocheo cha miujiza. Uwepo wa Mungu ndio silaha inayoteketeza kila nguvu ya giza iliyoko mbele yako. Biblia inasema Mungu alipotokea, oh la pasoteria makataya. Ngoja nikusomee ile andiko. Likabarabara shande lebrekedosha. Mika sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anasema, kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake. Mambo magumu yakiona uwepo wa Bwana huwa yanayayuka. Na hapa anasema nayo mabonde, mabonde ni mambo magumu, yatapasuliwa kama vile nta ilivyo mbele ya moto. Nta ni gundi, ukiweka mbele ya moto inayeyuka, inakuwa tepetepe. Uwepo wa Mungu ni moto wa kuyeyusha milima unayokutana nayo kwenye maisha. Alafu anasema kama maji yaliyomwagika tena kuteremka gengeni. Yaani uwepo wa Mungu ukitokea, matatizo yako yanakuwa ni kama maji yanayoteremka mahali kwenye yanayoteremka kwenye mlima, yanaelekea kwenye bonde fulani. Yaani kila tatizo linafuata, yaani kila tatizo linakimbia. Haleluya. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikuombee na uliombe kwa dakika hizi mbili za mwisho ni kumwambia Bwana Yesu kwamba kuanzia leo kila jambo gumu kwenye maisha yangu liyeyuke katika jina la Yesu. Kwenye afya liyeyuke, kwenye ndoa liyeyuke, utasa uyeyuke, kila jambo gumu liyeyuke. Hebu anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie tu Bwana, nataka niende pamoja na wewe. Nataka niubebe uwepo wako. Nataka kuwa mbeba uwepo. Nikienda naenda na uwepo wako. Nikienda naenda na wingu lako. Kama wana wa Israeli walikuwa wanaenda na wingu lako, wanaenda na nguzo yako ya moto. Nikienda niende na wewe. Nikienda niende na wewe. Nikienda niende na wewe. Oh, salamande katarabaya. Shalamanda rabababa sotaramanarama. Mwambie Bwana, nataka niende na wewe. Yesu astahili heshima na utukufu. Endelea tu kumwomba Bwana. Mwambie Mungu akupe uwepo wake na uso wake uende na wewe, nguvu zake ziende na wewe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa hata atakapoajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuja. Kwenye uwepo wa Bwana kuna nguvu ya kutoboa kila ukuta ulioko mbele yako. Kwenye uwepo wa Bwana kuna nguvu ya kupaa juu tena kwa mbawa kama tai. Kwenye uwepo wa Bwana kuna nguvu ya kuangusha kila Goliati aliyesimama mbele yako. Kwenye uwepo wa Bwana kuna nguvu ya kuyeyusha milima, ya kuyeyusha milima. Kuna nguvu ya kuyeyusha magonjwa, ya kuyeyusha kansa. Kansa za yeyuka mbele zake, nani kama yeye? Vimbe za yeyuka mbele zake, nani kama yeye? Magonjwa ya yeyuka mbele zake, nani kama yeye? Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Rakataramashanderebosa. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, ile nguvu ya giza iliyokuwa nyuma ya ugumu unaopitia ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo, toka mwisho nenda mwanzo, toka chini nenda juu, toka kwenye udhaifu na kuvuta kwenye nguvu, na kutoa kwenye giza na kuleta kwenye nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo jina lako ni mshindi. Kuanzia leo jina lako ni aliye hai. Kuanzia leo jina lako ni mwana wa Mungu. Kuanzia leo jina lako ni asiyeshindwa. Kuanzia leo jina lako ni mtu wa uwepo wa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuombea neema ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, ya kutembea na Roho Mtakatifu kama msaidizi na rafiki wa karibu, ya kutembea na Roho Mtakatifu kama mshauri wa karibu. Na kuombea neema ya kufundishwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, jicho lake likikutazama, kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuombea kwa damu ya Yesu. Usisahau kutuma ushuhuda wako kwa wewe ambaye umepona, umefunguliwa, umewekwa huru, kiu ya mambo ya Mungu imerudi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.